Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba la Skule Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kwenye viunga hivi vya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha inayofahamika kwa jina la Mount Meru. Na leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 27, mwendelezo wa taarifa ambayo tumekuwa tukiripoti kuanzia siku ya jana ambayo inamhusu marehemu Ruth Mmasi aliyepotea tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021, akakutwa nyumbani kwake akiwa amekufa kwenye chemba ya maji taka kwa maana ya chooni. Na mtuhumiwa wa kwanza anaelezwa kwamba kuhusika na mauaji ya Mama Ruth Mmasi ambaye ni mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite ni mtoto wake wa kumzaa ambaye ni Patrick, mtoto wake pekee wa kiume huyu, na anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya mwili huo kukutwa nyumbani. Inaelezwa kwamba tarehe 11 kati mama huyo inadaiwa kwamba amepotea. Yeye alipokuwa akiulizwa na ndugu alikuwa akijibu kwamba mama yake amesafiri kwenda Shinyanga kufanya biashara ya madini, lakini baada ya kufanyiwa tracking ya simu inaonyesha kwamba siku hiyo ya tarehe 11 mama yake anaonekana bado alikuwepo katika nyumba hiyo maeneo ya Njiro. Hivyo polisi wakamshikilia na baada ya kumhoji ndipo walipoenda kugundua kwamba mama huyo yupo katika shimo hilo la choo lililopo katika nyumba yake. Sasa leo hii Global TV tumekuja hapa katika maeneo haya ya Mount Meru kwa ajili ya kufuatilia namna ambavyo mwili unatolewa hapa na kupelekwa nyumbani kwa ajili ya kuagwa kama ambavyo taratibu za mazishi huwa zinafanyika. Tulipofika hapa majira ya saa 1, mwili huu ulikabidhiwa ndugu kwa ajili ya kwenda nyumbani kutoa salamu za mwisho na ukapata kwenda kustiriwa sehemu ambayo imeandaliwa. Wakiwa njiani, jeshi la polisi liliwapigia simu na kuwaamuru kurudisha mwili huo hapa mochwari kwa ajili ya kuja kufanyiwa postmortem ya mwisho. Kwa hiyo unazoziona hizi picha ni za awamu ya pili, mwili huu ukitolewa tena mochwari baada ya kufanyiwa postmortem ya mara ya pili na ya mwisho, na mwili huu sasa unaelekea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuagwa na kutolewa salamu za mwisho kabla ya kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele, ambapo inaelezwa kwamba ataenda kuzikwa kwenye makaburi ya familia maeneo ya Mbuguni wilayani Arumeru. Tukiwa tunaelekea nyumbani kwa ajili ya watu kwenda kutoa salamu zao za mwisho, wenyeji au watu wanaofanya kazi katika eneo hili ambao walishuhudia tukio hili pia, ambao mara zote huwa wanafanya kazi katika eneo hili, wanasema kwamba hili tukio huenda likawa la kwanza kutokea na kuweka historia haijazoeleka kwamba mwili unaondolewa au unachukuliwa na ndugu alafu baadaye unarejeshwa kwa amri ya jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kufanyiwa uchunguzi.
Kwa majina naitwa Amani Kisanga Azmin, ni dereva private Costa za mochwari. Tuko hapa toka majira ya alfajiri asubuhi baada ambapo ya mwili wa Mama Masawe Wanjiru ya ulichukuliwa asubuhi, uliondoka hapa nyumbani vizuri na funeral, lakini bila kidogo tukaona wamerudi mara na gari la askari likarudi. Hatuweza kujua kilichoendelea, lakini wanasema ilikuwa ni kwa ajili ya uchunguzi, na mpaka mida hii bado hatujaondoka, ila mwili ulishaondoka kwenda nyumbani Njiro. Ya ndio hicho tulichokiona kwa muda huu.
Kwa wewe ni mzoefu unafanya kazi hapo, ulishawahi kukutana na matukio ya namna hiyo, mwili unatoka afu unarudi?
Hapana, kwa kweli toka nimeanza kazi ya kuendesha Costa mitaa hii sijawahi ona leo tukio. Kwa hiyo kidogo ni tukio la ajabu, hata vile limetushangaza watu wengi sana. Tulibaki kudua inakuwa vipi mwili ulishaondoka, lakini tukaona maaskari wamerudi na mwili pia ukarudi, hivyo hatukuweza kulitambua. Kwa hiyo ni tukio la kustaajabisha kidogo.
Ilikuwa ni kama baada ya muda gani mwili kutoka?
Mwili uliondoka majira ya saa 1 hivi, lakini kwenye saa 2 tena ukawa umerudi. Kwa hiyo ni kama lisaa mawili yalipita hivi. Kwa hiyo kidogo ni tukio la kushangaza, maana ulishaondoka ila ukarudi na maskari pia ukarudi.
Na baada ya kuingizwa ndani ulikaa kwa muda gani?
Baada ya kuingizwa ndani labda kwa makadirio yako ulikaa baada ya muda gani afu ukaruhusiwa kutoka?
Kwa hapo kuhusu muda ilichukua dakika 40 hivi, dakika 40 ilichukua.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi.